إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل فقد فاز المتقون. Ndugu zangu Islam, baada ya kumshukuru Allah Jalla Jalaluhu na kumsalia mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, khutba yetu ya leo biidhnillahi alkarim tutakumbushana sampuli za hofu au sampuli za kuogopa, anwa'ul khawfi. Maudhui hii ni maudhui muhimu sana katika jamii na vile vile katika imani ya dini ya Kiislamu. Kabla hatujaingia katika maudhu, tuiangalie aya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametupa mawaidha mema katika suratu Az-Zumar aya ya 36. Akasema baada a'udhu billahi minash shaitani rrajim alaysa Allahu bikafin 'abdahu, je, Mwenyezi Mungu si mwenye kumtosheleza mja wake yule anayeabudu akashikamana na yale aliyoamrishwa akaachana na yale aliyokatazwa? Yule ambaye atakuwa ni mnyonge, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kuwa ni mwenye kumtosheleza. Wayukhawifunak billadhina min dunihi, aambiwa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wanakutisha ati hawa Makuraish makafiri na kitu gani? Na miungu isiyokuwa Allah Jalla Jalalu. Allah anamwambia Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, waman yudhlilillahu fama lahu min had, yule ambaye amehukumiwa kuwa ni mja wa kupotea basi hana wa kumuongoza. Waman yahdi llahu fama lahu min mudhill, na yule aliyeongozwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala basi hapana anayeweza kumpoteza yeye. Alaysa Allahu biazizin dhintiqam, je, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si mwenye nguvu na ambaye anayeweza kulipiza kisasi? Yote haya ni maneno ambayo alikuwa anapawa nguvu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam aliposimama kuitangaza dini ya Kiislamu. Makuraish wakamtisha Mtume alayhi salatu wasalam kupitia masanamu na miungu yao. Ndio Mwenyezi Mungu akamwambia, alaysa Allahu bikafin abdahu, je, Mwenyezi Mungu si mwenye kumtosheleza mja wake akamlinda na kila sampuli ya balaa? Ati wanakutisha wewe Muhammad na masanamu yao, basi hawa bila shaka ni waja waliopotea, na ambaye amehukumiwa kupotea hapana ambaye anaweza kumwongoza, na yule ambaye ameongozwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala basi hakuna ambaye anaweza kumpoteza, na Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na anaweza kulipiza kisasi papo kwa hapo.
Tumesema khutba hii tunazungumzia sampuli za hofu. Nini maana ya hofu? Alkhawfu kama arafahu alulama, hofu, kuogopa, kama walivyotoa ufafanuzi maulama, wakasema tawakku'u makruhin an amaratin madhnunatin au ma'lumatin. Maneno mafupi lakini yana maana mengi. Maana ya hofu wakasema tawaqqu'u makruhin ni mtu kutarajia jambo ambalo lisilopendeza au linalochukiza. An amaratin madhnunatin, tena linalotokamana na alama za kidhana. Alama za kidhana ni vipi? Tuje hapa hapa katika hofu. Yawezekana mtu akatoka nyumbani kwake ghafla akakutana na paka mweusi, ambao paka ni kitu cha kawaida na rangi ni rangi ambayo Mwenyezi Mungu amemuumbia mnyama kama yule, lakini unapokutana na paka mweusi ikawa wewe wababaika na kusema leo nimekutana na jini. Au mtu akitoka nyumbani kwake hatua tatu akakungua mguu wa kushoto akasema huko ninakokwenda basi huenda mimi nikasibiwa na mambo ambayo yasiyo mazuri. Au mtu akitoka nyumbani katika itikadi za watu wengine akakutana na mwanamke mjamzito akasema mambo yangu yashaharibika leo. Hizi ni alama za kidhana zinazojulikana na ndiyo maana ya hofu. Kwa hivyo hofu inaweza jengewa katika jambo lolote miongoni mwa haya ambayo tuliyoyataja. Nayo hofu imegawanyika katika sampuli tatu. Sampuli ya kwanza khaufu sirri, ni hofu ya siri. Na hofu hii wanavyuoni wakasema huwa an yakhafa min ghairi llah, ni mtu kuogopa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Hofu hii ya siri ni hofu inayofungamana na tauhid. Sisi katika tauhid, Waislamu ambao wana aqida safi hawafai kuogopa kitu chengine chochote isipokuwa kumwogopa Allah jalla jalalu. Kwa hivyo wakasema ni kuogopa asiyekuwa Mwenyezi Mungu. Ukamwona mtu hofu yake hamuogopi Mwenyezi Mungu akawa yuwa muasi, lakini yuogopa kupita kwenye mizimu. Msipite na huko mutadhurika. Akawa yuogopa masanamu na mizimu zaidi, au akawa mtu yuogopa shetani zaidi ya kumuogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haitakikani kwa Muislamu kuwa na hofu ya kupita mipaka, kuogopa kitu ambacho hakitomdhuru yeye. Mfano huu tunauleta kwa Mtume Hud. Mtume Hud alayhi salam, Mwenyezi Mungu anatupa habari zake, wa ila adin akhahum Huda, na kina Adi tuliwapelekea ndugu yao Hud. Yeye hakuwa na kazi nyingine ya kuwaambia, qala ya qaumi ibudu llaha ma lakum min ilahin ghairi, muabuduni Mwenyezi Mungu, nyinyi hamuna mola mwingine asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ubudu llaha ma lakum min ilahin ghairuhu, hamuna mola asiyekuwa nani? Mwenyezi Mungu. In antum illa muftarun, hakika haya ambao nyinyi mnayafanya mumezua katika dini ya Mwenyezi Mungu. Mwabuduni Mwenyezi Mungu, anawapa uhai. Mwenyezi Mungu anakupeni maisha yaliyo mazuri, yale mnayoyataka amekupeni. Sasa wacheni kuabudu masanamu. Haya ni maneno ambayo yaliwakasirisha watu wa Hud, wakamwambia in naqulu illa taraka ba'dhu alihatina bisu'in, sisi hatuna la kusema juu yako ewe Hud, lakini tunachokiona ni kwamba miungu yetu imekupatiliza na shida, imekupata baadhi ya tabu wewe, kwa sababu unaitukana miungu yetu. Lini uliona kuna Mungu mmoja ukatutangazia wewe kwamba tumwabudu Mungu mmoja na sisi tuna miungu wengi? Wakadai Hud amepagawa, wakadai Hud amekuwa mwandazimu.
Kwa sababu ya kuitusi miungu. Naye akawaambia, inni ushhidu Allah, mimi namshuhudisha Mwenyezi Mungu kwa haya munayoyasema, washhadu anni bari'un mimma tushrikun, nashuhudieni ya kwamba niko mbali na haya ambayo munayo mshirikisha kwayo Mwenyezi Mungu. Siwezi kutishika na miungu yenu, wala miungu yenu haiwezi kuwa imenitia mimi kwenye tabu. Namshuhudisha Mwenyezi Mungu na haya, na kwamba jueni mimi niko mbali na ushirikina wenu. Min dunihi fakiduni jami'an thumma la tunzarun inni tawakkaltu ala Allahi rabbi wa rabbikum. Haya ndiyo maneno aliyoyasema. Kama mnaweza nifanyieni vitimbi munimalize kabisa, musinipe muhula katika ardhi hii, na mimi hakuna ninayemtegemea isipokuwa ni Allah jalla jalalu, Mola wangu na Mola wenu nyinyi. Wakamtisha ili apate kuacha kutangaza dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini yeye akawashuhudishia Mwenyezi Mungu na akajiweka mbali na yale wanaoyasema. Waqad khawafa almushrikuna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Muhammadun ibn Abdullah. Hao washirikina kadhalika walimtisha Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, qaidu hadhihi al-umma wa muallimu al-umma, kiongozi wa umma huu na mwalimu wa umma huu. Kadhalika wakamtisha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiyo akamwambia, alaysa Allahu bikafin abdahu wa yukhawifunaka billadhina min dunihi, hivi Mwenyezi Mungu si mwenye kumtosheleza mja wake? Wao wanakutisha wewe Muhammad na miungu isiyokuwa Allah. Basi Mwenyezi Mungu ni mwenye nguvu na anaweza kulipiza kisasi kwa hilo. Hofu hii ndugu zangu Waislamu ni hofu ambayo leo inayopatikana katika jamii zetu. Ukaona mtu anaogopa kaburi, anakwenda kuliabudu kaburi. Ukaona mtu anaogopa mizimu, hana anachoogopa zaidi ya vitu hivi na vingi ambavyo vimetajwa katika sherhe ya kitabu Tauhid. Ndugu zangu Waislam, hii ni hatari sana tukiwa tutajenga hofu hii ya siri, kuogopa asiyekuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hili ni jambo la kwanza katika khutba yetu, na ndiyo tukasema naui hii ya hofu ambayo tumeitaja ni sampuli muhimu sana ambayo itakuchungia imani yako uende ukakutane na Mola wako ukiwa salama kabisa. Fala takhafuhum wakhafuni in kuntum mu'minin, fala takhshawhum wakhshawni. Mwenyezi Mungu ameshaweka wazi, msiwaogope wao, niogopeni mimi kama nyinyi ni waumini kweli, na msiwaogope wao, niogopeni mimi. Hakika huu ndiyo msimamo ambao Mwenyezi Mungu ametufundisha sisi. Ama sampuli ya pili ya hofu au kuogopa, min anwa'i al-khawf an yatruka al-insana, ni kuacha mwanadamu ma yajibu alayhi khawfan min ba'dhi an-nasi, yani mtu akawacha kuzungumza maneno ya haki, kuwaambia watu kwa ajili ya kuwaogopa. Fahadha muharramun, hili ni jambo ambalo ni haramu ndugu zangu wa Islam. Wa huwa shirku al-asghar, na ni shirki ndogo hii, na hii imekuja katika Qur'ani kadhalika. Baada ya vita vya Uhud, masahaba wamekaa, Makuraishi wakaleta vitisho kwamba wako tayari kupambana na masahaba. Mtume alayhi salatu wassalam akawaambia masahaba zake, jitayarisheni. Wakatoka vidudu watu wanafiki, kiongozi wao akiwa ni sheitani, wakaja kuwafuata masahaba wa Mtume ridwanullahi alayhim. Mwenyezi Mungu anasema, alladhina qala lahumun nasu inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum. Kumbukeni wale ambao waliofuatwa na watu na wakaambiwa kwamba jamani, masahaba wanaambiwa sasa, hakika ya watu wamewakusanyikieni nyinyi, wana nguvu, wana silaha, ni wengi, musitoke kwenda kupigana jihadi. Fakhshawhum, waogopeni, yani rudini nyuma.
Mwenyezi Mungu anasema fazadahum imanan, badala masahaba kuogopa walizidi iman, hawakuhofu, hawakulegea, hawakudhoofika, bali wao walisema neno moja tu, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ikiwa mambo ni vile mnavyoyasema, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiye atakaye tutosheleza na yeye ndiye mbora wa mawakili. Hivi ndivyo walivyokuwa masahaba. Baada yake Mwenyezi Mungu akawaambia, innama dhalikum ash-shaytanu yukhawifu awliyaahu, huyo alikuja kuwachochea nyinyi alikuwa ni sheitani, amekuja kuwatia hofu marafiki zake. Fala takhafuhum, basi nyinyi msiwaogope. Wakhafuni in kuntum mu'minin, niogopeni mimi kama kweli nyinyi ni waumini. Masahaba wakaambiwa kwamba walokuja kuwatia hofu ni nani? Ni sheitani, kuwatuma wanafiki kuja kuwatisha masahaba, lakini wao walisimama na kusema hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hofu hii ambayo tunayoizungumza, ambayo ni sampuli ya pili, na ndiyo ambayo imekuja katika hadithi ambayo rawahu Ibn Majah an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, anasema sahaba Abi Sa'id al-Khudri kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, annahu qal, kwamba Mtume amesema, la yahqir ahadukum nafsahu, asidharau mmoja wenu nafsi yake. Bila shaka masahaba walimuuliza Mtume, wa kaifa yahqiru ahaduna nafsahu, na ni vipi mtu anaweza kuwa ni mwenye kuidharau nafsi yake? Qalu ya Rasulallahi kaifa yahqiru ahaduna nafsahu, walipouliza suali kama hili, Mtume akawaambia, yara amrullahi alayhi fihi maqal thumma la yaqulu fihi, yule anayeidharau nafsi yake ni yule mtu ambaye anaona amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haikutimizwa, na yeye ana dalili na hoja zilizo waziwazi ya kuthibitisha lile la Mwenyezi Mungu lililoachwa, thumma la yaqulu fihi, kisha mtu huyu asizungumze. Una dalili na hoja zilizo waziwazi ya kuthibitisha yale watu wanaoyafanya ni haram, lakini wewe ukamezea na kunyamaza. Fayaqulu Allahu azza wa jalla, mtu kama huyu Mwenyezi Mungu atamwambia siku ya Kiyama, ma manaka an taqula fi kadha wa kadha, ni kitu gani kilichokufanya ulipokuwa ulimwenguni umeona kosa na ulikuwa na dalili na hujja ya kulikosoa jambo kama hilo, kitu gani kilichokufanya usizungumze? Sababu leo makosa mengi yanatendeka hata ndani ya majumba yetu, lakini utakuta baba yuogopa kumwambia mkewe, baba yuogopa kuwakosoa wanawe na kuwafundisha akhlaq za kisawasawa, ananyamaza mpaka mwisho anaharibikiwa. Na anapofuatwa na majirani asema nyinyi ndio mahasidi. Kwa nini usiambiwe na majirani wakati wewe umelinyamazia? Mwanawe yuwavuta sigara, wasema yuwazuliwa. Mwanawe yuwavuta unga mwisho na yuwala mairungi, wasema pia yuwazuliwa. We mwenyewe umenyamaza. Mwenyezi Mungu atatuuliza siku ya Kiyama, ni jambo gani lililowafanya nyinyi mkanyamaza mulipokuwa mna hujja na dalili ya kwamba jambo hili ni haram? Fayaqul, atasema huyo mtu atakayeulizwa na Mwenyezi Mungu, khashitu nnasa, mimi nimekuwa ni mwenye kuwaogopa watu, ndiyo sababu nikanyamaza. Fayaqulu Allahu azza wa jal, Mwenyezi Mungu amwambie, fa iyaya kunta ahaqqu an takhsha, basi mimi ndio ilikuwa ni bora uniogope kuliko hao watu ambao ulikuwa unaogopa. Hofu hii ni hatari ndugu zangu wa Islam, kuogopa kufikisha mambo ambayo ni ya Mwenyezi Mungu, kufikisha ujumbe ambao Mwenyezi Mungu ataturidhia sote. Na ndiyo sababu imekuja katika Qur'ani kwa wale ambao wanafanya mihadhara, wanatoa khutba, wanafanya da'wa, wasiwe na uoga katika kufikisha jambo la Allah. Alladhina yuballighuna risalati llah, wale ambao wanafikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wayakhshawnahu wala yakhshawna illa Allah, Wao wakawa wanamuogopa Mwenyezi Mungu na hawaogopi chochote chengine isipokuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wakafa billahi hasiba, na Allah Subhanahu wa Ta'ala anatosha kuwa yeye ni mwenye kuwahesabu waja wake. Kwa hivyo hofu ya tauhid, kumwogopa Mwenyezi Mungu ni bora kuliko kuogopa kitu chengine chochote. Hofu ya pili ni kutoogopa chembe chembe za wanafiki ambao wanaotaka urudi nyuma katika kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu au kuwapa muongozo watoto wako. Na hofu ya tatu ambayo ni ya mwisho ni hofu tabi'i, ni hofu ya kitabia. Kila mmoja ana hofu. Hizi hofu mbili hatuwezi tukazibeba, lakini hii ya tatu yawezekana mimi na wewe tukawa tuna hofu na uoga katika maisha yetu. Mfano tukasema hofu ya kimaumbile na tabia, waweza kulala we na mkeo, mara mkasikia vyombo vya poromoka jikoni, jamaa umwamsha mkewe, hebu makialia, angalia nini huko, aogopa maskini. Mama atoke ajibambanye, akiangalia mbe, kumbe mpaka ile sufuria ya samaki tuliiacha wazi. Hofu. Yawezekana mtu akasikia vishindo na akawa ni mwenye kubabaika. Ni maumbile ya kibinadamu. Kwa hivyo ndugu zangu Waislam, ni lazima tuwe na hofu juu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, tusiwe ni wenye kuogopa kitu chengine kisichokuwa Allah, na huku ndiyo kuijenga tauhid. Na vile vile tusiwe ni wenye kuogopa katika kufikisha ujumbe. Mambo yanaharibika, sisi tunasema mashehe watazungumza, ambapo jambo ndani ya nyumba yako pia unaweza kuzungumza. Usitegemee misikiti na madaris itakusaidia. Hata wewe mzazi beba jukumu la kutengeneza nyumba yako. Ama hofu ya tatu hii ni hofu ya kitabia, na hii ndiyo iliyompata Mtume Musa alayhi salam wakati alipokuja yule bwana kutoka mbali akamwambia, innal malaa yatamiruna bika liyaktuluka fakhruj, watu wamepanga kukuua wewe Musa, kwa hivyo toka. Mtume Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu anasema fakharaja minha khaifan yataraqab, akatoka Musa hali ya kuwa ana hofu na anatarajia lolote linaweza kumpata, lakini akijinasibisha na kujilemeza kwa Mwenyezi Mungu akasema, rabbi najini min alqaumi adh-dhalimin, Mwenyezi Mungu niokoe na watu ambao ni madhalim. Kwa hivyo hii ni hofu ambayo inaweza kumpata mtu yoyote yule. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Barakallahu li wa lakum bilqur'an alazim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikri alhakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah, alhamdulillah alwahid alahad الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، أيها الناس، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. يقول الله تبارك وتعالى مخبرا وآمرا: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات، إنك قريب مجيب دعوات يا قاضي الحاجات ويا كافي المهمات. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا، فاجعل أمورنا كلها سهلا. اللهم التف بنا فيما جرت بالمقادير وهون علينا كل عسير إنك على كل شيء قدير. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.